تحت ظل الدعوة إلى حقوق المرأة والمساواة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. رواه الإمام مسلم عن عبد الله بن عمرو. جعلها الرسول صلى الله عليه وسلم خير متاع الدنيا، فهنيئا للمرأة الصالحة وهنيئا لمن كان معه امرأة صالحة. فالزوج يتمتع بجمالها وبجسدها، فهي خير من أي متعة. وللأسف الشديد أن بعض الناس يفهم أن هذا الحديث فيه هضم للمرأة أو تقليل من شأنها، والحقيقة أن هؤلاء سقام في الأفهام. إذا كيف يمكن أن يفهم هذا المعنى؟ والحديث يشير إلى ما هب الله المرأة من رغبة عند الرجال، فهم يبذلون الغالي والنفيس من أجل الوصول إليها بحق أو بباطل، ما لا يبذلون أجر ذلك في غيرها، وهذا لشدة حاجتهم إليها، ولا راحة لهم إلا بالوصول إليها. فالحديث يتحدث عن أمر واقعي، ولكن الناس لا يعطونه حقا. وأيضا الحديث يرغب المرأة في الصلاة الذي هو سبب لدوام النعيم في الدنيا والآخرة. Kutukuzwa mwanamke. Kutukuzwa mwanamke katika Uislamu ni kutukuza kwenye kuenea katika dunia na akhera, na katika kila nyanja za uhai wake. Na kutukuzwa huko alikotukuzwa mwanamke ni kutoka kwa muumba wake mwenye kumiliki mambo yake, mtukufu mno wa watukufu na mwenye kurehemu mno wenye kuwarehemu wenzi wao, mwenye kukizunguka kila kitu kwa kukijua. Na tutataja akitaka Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kitu katika kutukuzwa huku kwa ajili ya kumtetea mwanamke Muislamu. Tunasema amemjalia Mwenyezi Mungu mwanamke kuwa ni alama katika alama za uwezo wake. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, na katika alama za uwezo wake ni kuwaumbieni kutokana na nafsi zenu wake ili mpate kutulizana kwao. Mwanamke ni alama ambayo inadulisha juu ya ukamilifu wa ukubwa wa Mwenyezi Mungu na ukamilifu wa hikima zake na uwezo wake, na kumfanya Mwenyezi Mungu mwanamke kuwa ni alama katika alama za uwezo wake kunafahamisha juu ya ukubwa wake Mwenyezi Mungu. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ni wa Mwenyezi Mungu peke yake ufalme wa mbingu na ardhi. Anaumba anachokitaka, anampa hiba anayemtaka watoto wanaume na anampa hiba anayemtaka watoto wanawake. Na halikuwa hili la kuwatanguliza kuwataja wanawake ila kwa kuwatukuza, kwa kwamba wanawake walikuwa ni wenye kunyongeshwa katika wakati wa ujahilia, kama ambavyo ni wenye kunyongeshwa hivi sasa mbele za maadui wa mwanamke Muislamu chini ya kivuli cha kulingania kwenye haki za mwanamke na usawa. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, dunia ni starehe na bora ya starehe ya dunia ni mwanamke mwema. Ameipokea Imam Muslim kutoka kwa Abdullahi bin Amr. Amemjalia mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora ya starehe ya dunia. Pongezi kwa mwanamke mwema na pongezi kwa kila ambaye awe pamoja naye mke mwema. Mume anastarehe kwa uzuri wake na kwa mwili wake, basi mwanamke ni bora kuliko starehe yoyote. Na kwa masikitiko makubwa kwamba baadhi ya watu inafahamu
Ambacho kinapatikana ukurasa wa mwisho huko, inshallah leta